Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo na moja kwa moja tupo nyumbani kwa Mama Pili hapa jijini Dar es Salaam. Ni mitaa ya Magomeni huku wanapaita Magomeni Magomeni Mikumi.
Mikumi.
Ehe, lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kutokana na ushabiki wake Mama Pili dhidi ya klabu yake pendwa, mabingwa ligi kuu soka Tanzania Bara, mabingwa wa kihistoria hawa nawazungumzia Young Africans. Ni shabiki miongoni mwa wale mashabiki kindakindaki, na ndio maana tumekuja hapa kwa sababu siku ya Jumapili ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu, macho na masikio ya Watanzania yataelekezwa pale kwa Mkapa ambapo kutakuwa na game kubwa na ya aina yake, mabingwa tetezi wa ligi kuu, nawazungumzia Simba wakikabiliana na Yanga ambao Yanga ndio wenyeji katika mchezo huo, na sisi kama chombo cha habari huwa tuna kila sababu ya kukuletea mashabiki mbalimbali wakizungumzia mchezo huo, na leo tupo nyumbani kwa Mama Pili hapa Magomeni. Basi tunaweza tukaanza moja kwa moja mazungumzo yetu na Mama Pili. Shikamoo mamangu.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Kwanza hebu tuambie jina lako kamili.
Mimi jina langu naitwa Sofia Melchior Liamwaka, lakini almaarufu Mama Pili.
Ehe, Mama Pili, wewe ni shabiki wa Yanga. Ushabiki wako kwanza ulianzia lini na historia yako na Yanga ipoje?
Mimi nilianza toka mwaka 1974 nikiwa mdogo, nikiwa naenda Yanga alikuwa akicheza Nyamagana huko Mwanza. Nilivyocheza Nyamagana Mwanza, sisi tulipigwa na Simba, lakini tulirudisha yale magoli kwenye saa mbili mbili, saa 3 hivi tulirudisha. Watu sasa wakawa wanapita na mdundiko, na nikaua Sembuli Sembuli, tunaenda watu wanakimbia, mimi nikawa naufuata ule mdundiko mpaka Jangwani. Basi siku zile mimi bado nikawa nimepotea. Wasamaria wakanichukua, nikakaa, nikawatambulisha, nakaa wapi Kinondoni, Moscow, nikapelekwa asubuhi, nikarudishwa nyumbani.
Hiyo ndio historia yako wewe na Yanga ilianzia hapo. Sasa tunaelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Unauzungumziaje mchezo huu kwa ujumla?
Sisi mchezo huo hatuna wasiwasi nao, tunawapiga wale mbili. Mbona mwanzo tuliwapiga wale, si marefa tu wanabanabana. Unajua marefa nao waachie wale watoto wanawaumiza. Unajua mtu kashashinda goli alafu unamkatalia. Wewe unaonaje ndugu mtangazaji, wewe unaonaje kwa mfano? Unaonaje yale mambo? Kama ule mchezo wa juzi ule ulikuwa una haki ule? Hauna haki. Ndio sisi kwa hiyo kesho kutwa tukifanywa kama vile, mimi mzee mzima nitadondoka pale chini, nitakabana na refa kwa sababu asituchoshe. Yaani waache njaa, waache njaa kabisa, waache watoto wacheze. Watu wanatoa mbavu zao wale watoto, wanawaumiza, sio vizuri kusema kweli. Kama unachukua njuruku chukua kivyako, sio unachukua njuruku afu waumiza watoto wa watu. Haki itendeke, haki. Haki bini haki. Sio mtu wale wameshinda uwababaishe vipi? Wewe mwenyewe ulionaje ule mchezo wa mwanzo?
Kwa mzuri.
Ile ilikuwa penalti? Sio penalti, ilikuwa nje kabisa. Lakini wakasema Kagere afunge penalti, akajidondosha. Akajifanya akajidondosha. Yeye ndo sisi tumefungwa. Sisi hatujafungwa, sisi ndo tuliwapiga wale. Bao hizi 2-1. Lakini huu mchezo tunakuhakikishia, huu tunaopiga kesho kutwa, sisi tunawapiga wale Simba. Tuna morali kubwa na wachezaji wetu wana morali kubwa. Na sisi mabibi zao tuko nyuma yao. Tuko nyuma yao. Mchezaji wangu Morrison yupo, mchezaji wangu Makapu yupo, mchezaji wangu Matacha yupo. Kipa yoyote atakayeweka sisi tunadaka pale. Hatuna wasiwasi. Wakimweka Matacha sisi tunawapiga, wakimweka yule alotoka Kenya sijui ndo nani tunawapiga. Hatuna wasiwasi.
Unazungumziaje sasa kikosi chako kwa ujumla na kikosi cha mpinzani wako, namna unavyokiona, udhaifu unadhani upo wapi?
Mimi kikosi changu tu nakizungumzia, cha wale wenzangu sitaki. Unaelewa? Kikosi changu tu.
Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu kikosi changu Morrison, Mungu amjalie. Huyu nani hao, huyu Shishimbi awekwe vizuri pale kati. Duma lile, Duma lile, Duma lile. Duma unamjua nani wewe? Hebu mtajie jina lake. Sio Molinga, Molinga mimi wa nini bwana? Yule nani Duma lile lile ngoni lile ngoni anaitwa nani yule? Nchimbi awekwe mbele. Vikosi kazi vipangwe mbele. Sisi tunawapiga wale. Sisi tuna Duma, lile Duma linakimbia, afu lile Duma lina nguvu. Likikutana huku kuna Shishimbi, huku kuna Morrison, huku kuna mtoto anaotembelea. Snake ball style. Ile inaitwa snake ball style. Sasa sisi tuna wasiwasi gani watu? Sisi tunawapiga bila wasiwasi. Na tukishawapiga wale watoto tutaonyesha sababu yao. Kija kipa anaonyesha yake, akija Matacha anaonyesha yake, akija huyo anaonyesha yake, basi tunawamaliza, tushawamaliza. Wenyewe huko waliko na wasiwasi na sisi hapa.
Unazungumziaje namna Morrison, Bernard Morrison anavyochezea mpira, namna anavyoburudisha watu, namna anavyokuwa gumzo kwa namna anavyougusa mpira? Wewe unazungumziaje staili ile?
Ile staili inanikosha mpaka ndani ya roho yangu ule mtoto. Yaani sijapata bahati ya kumuona hivi kama ninavyowaona wenzake. Umeelewa? Sijapata hivi, lakini nikimuona nitampa hongera sana. Kwa sababu ana uweza ule mpira. Wale wengine wa Makonde wanaiga tu. Ule Makonde anaiga tu, hauwezi eti. Anaweza yule. Ataweza wapi?
Wapi?
Ah, wapi bana? Si hatuwezi wale. Wataongea tu tok tok nyingi. Sisi tumewazoea kuongea, lakini si yetu kimya tu. Pale tuna makapo. Tukichukua Shishimbi, tukimchukua nani huyu Morrison, tukimchukua huyu mtoto wa nyumbani hapa kwao pale, huyu anaotembelea na tumbo Jafari Mohamed.
Snake ball.
Snake ball style. Snake ball style. Mtoto anatembea na mpira na tumbo. Sasa watatuweza wapi wale bwana? Wataiga tu. Kwa kusema kweli wale wanabebwa tu. Lakini wasingebebwa sisi tuko namba moja. Maana hatuna wasiwasi nao.
Mpaka sasa unayo jezi ya kwenda kushuhudia mchezo huu?
Sina jezi, sina tiketi, sina nini. Mwenyewe usinikuta nimelala na umo.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzio wa Yanga na baadhi ya watu ambao wadau ambao unadhani wanaweza kusaidia kupata tiketi na jezi kwenda kuutizama mchezo huu? Nini maneno yako kwao?
Mimi nataka sio washabiki. Nataka mwenyewe anaotengeneza jezi anione kama kioo cha jamii kinamuona.
Unazungumzia GSM.
GSM anione, aniletee jezi, aniletee kiingilio, aniletee mimi nikae na kunywa maji huku naangalia mpira.
Unataka muone Morrison ukiwa juu.
Morrison huku niko juu, yani hivi na hivi, live. Sio juu mpaka kule mbele kule. Hivi. Tiketi ile ya bei hapa na hapa.
Unazungumzia tiketi ya VIP. Unataka muone Morrison live.
Hapa na hapa. Hapa na hapa. Mtoto akivuruza pila piga. Piga. Ndio nataka hiyo. Yaani siku hiyo watanibeba. Watanibeba. Yaani nitatoka kule mpirani kule mbio zangu mpaka Jangwani kumbeba yule mtoto
Ukipewa jezi unatamani jezi yako nyuma iwe iandikwe jina la mchezaji gani?
Morrison. Bernard Morrison. Nampenda sana yule mtoto.
Naamini sasa wewe ni mtu mzima na una pengine utakuwa na watoto wa kike ama watoto wa kiume na pengine una wake zao ama wameolewa. Ungetamani siku moja mjukuu wako apewe jina la mchezaji gani ndani ya Yanga kwa sasa?
Jafar
Kwa nini Jafari?
mwanangu. Kwa sababu mimi Muislamu, yule Kristo.
Aina ya uchezaji wake unauzungumziaje?
Mimi na uchezaji wa Jafari pia naupenda, Morrison naupenda. Wote wachezaji wote wa Yanga nawapenda wote. Mzee wa kumwaga maji pia nampenda.
Unadhani mchezaji gani usingetamani kumuona kwenye wa Simba ambaye utamani kumuona uwanjani siku hiyo?
Kagere simpendi kweli kweli. Mnafiki yule mtoto mchawi.
Anacheza na mahirizi. Sasa sisi wa nini moyo yule? Hatutaki sie. Cheza mpira uonekane kama wenzio wanaburuza tu, wanaburuza tu. Sasa wewe maka uvae hirizi ndo nini sasa?
Unadhani humtaki Kagere kwa sababu hiyo ambayo wewe unaidhania, ama humtaki Kagere kutokana na uwezo wake?
Ana uwezo wote zaidi ya Morrison na wale wakina Tshishimbi. Ana uwezo huo. Na ule Duma wetu. Ana uwezo huo kwa kuchezea wale mpira, sio mchezo. Hana.
Toka Yanga ichukuliwe na Mbelgiji Luc Eymael, unazungumziaje uwezo wa kikosi cha Yanga kwa sasa?
Kimekuwa bonge ya kikosi. Tukimweka Mbelgiji, tukimweka hata yule nani alokuwepo nani Mkwasa alikuwa anaenda vizuri, lakini yule Mzaire alikuwa atuharibia tu
Kwasa. Wataka useme Papa Mwinyi Zahera kikosi chake ni tofauti kabisa na kikosi.
kabisa. Kwanza katuletea Mamponga. Mamponga alituletea Mamponga huko, sisi wa nini wale. Sasa hivi uone kikosi kimekuwa kweli, Yanga ipo. Sisi tunazomewa. Watu wote sisi tukifungwa hapa wote wanakuja kwangu hapa. Silali, napigwa mawe. Sasa kwa nini sasa muomba Mwenyezi Mungu hivyo unavyoniona? Sio nikuta nimelala, siumwi wala nini. Nawaza mechi hiyo kesho kutwa. Siumwi.
Kwa hiyo namna unavyojisikia, kujisikia vibaya kwako ni kutokana na mawazo ya mechi ya dhidi ya mtani ya Simba.
Mle mtani Simba itakuwaje? Ndio maana unaona nimeingia ndani kulala.
Ikitokea umefungwa na mnyama Simba, unadhani utalala mapema siku hiyo?
Hawawezi kutufunga, tunawafunga. Sisi hawatufungi. Kama hatujawafunga tutatoka draw.
Je, unatoa ahadi gani endapo ukifungwa na Simba? Ahadi yako ni ipi?
Sina ahadi yote kusema vipi wanichomee nyumba moto. Ila sitaki mtu aje kunipigia kelele. Mchezo tu uwe mchezo, fair play.
Unahisi una asilimia ngapi za kushinda?
Nyingi tu. Nazo nyingi tu. Tunawapiga kusema kweli tunawapiga. Ndio maana unaona niko na feeling nyingi, nawaza nifanyeje nini.
Tukiangalia kwamba Simba wamewaacha Yanga pointi nyingi kwenye kinyang'anyiro cha kutetea ubingwa, lakini ligi bado inaendelea na lolote linaweza katokea. Mtazamo wako ni upi wewe?
Siataki hata ubingwa. Tunataka kuwafunga tu Simba. Huo ubingwa hata tutaki, sisi tutachukua sana ubingwa, vikombe viko kibao, vingine tunaenda chooni, vingine hivi, hatutaki ubingwa huo. Sisi tunataka tuwafunge tu.
Ukimfunga Simba unatoa ahadi gani kwa familia yako? Labda kuna kitu gani utakifanya kwa ajili kuonyesha furaha tu, unaahidi nini familia yako?
Kwa sababu familia yangu mimi wote Yanga, mpaka wanangu ni wazao wote Yanga. Sina mtoto mimi, timu yangu Yanga, chama changu CCM. Timu yangu Yanga, chama changu CCM, kwa sababu Simba kama Simba enzi hizo tunamchagua huyu rais wetu mpya. Wao walikuwa kwa maumvi wale. Walikuwa wanasema mabadiliko, lakini sasa hivi wao eti wao ndio wamekuwa wanapendwa, sisi hatupendwi, tumekuwa wakiwa. Sina shangaa sana.
Nani kakwambia Simba wanapendwa, nyie hampendwi?
Wewe uyaoni? Wewe uyaoni haya mambo ya mficho hayo?
Yapi hayo?
Haya na haya mambo yangu naongea yote yatoke.
Yanaenda kama yalivyo.
Haya mambo hayo yaone. Kanavalo kambeba yule magu wetu. Kambeba ile picha yake. Wao walimbeba maumvi. Lakini sasa hivi sisi tunaonekana pumbavu, shwari, dush, dush. Ndio nini sasa? Lakini sisi ndio wananchi. Sisi ndio tu wa Tanzania. Sisi ndio wapiganaji. Wote tuwe sawa. Yanga na Simba ilianza Yanga, ndio ikaja Simba. Tusiwaone wale wote wamoja. Timu yetu wote ya Tanzania. Tusiwabebe wamoja, tubebe wote.
Mpira unachezwa uwanjani na waamuzi wanakuwepo na shirikisho linasimamia mpira kuhakikisha mpira unachezwa kwa haki. Yanga unadhani inaonewa wapi? Yanga inaonewa sehemu gani?
Wewe uone. Yule Morrison juzi kapigwa pale chini, penalti kapewa. Wewe uone. Kama sio uonevu ule. Wale Azam wale chini wamepewa penalti, lakini si wanambeba yule. Yule wanambeba bwana, tuseme ukweli, wanabeba. Ubebaji huo sio mzuri. Watu wacheze mpira uonekane, sisi kama hivyo ndio maana nje wanaboronga huko. Hawa marefa waache njaa.
Njaa wapunguze. Sio kuku wabeba, wanabeba, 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 wapunguze njaa. Ndio hivyo sasa nikwambia, marefa wapunguze njaa, waache watoto wacheze mpira, wewe uone hapo katikati mtu afungwe kihalali, sio kubebana.
Una lolote labda la kumalizia?
Sina, nimemaliza. TFF waangalie, sio wanabeba mtu mmoja. Wote wawe sawa. Yanga timu yao ya Tanzania na Simba timu yao ya Tanzania. Sasa wao TFF ukiuliza eti yo Yanga alibebwa zamani na Malinzi, walimuona alibeba wale. Sisi tumechukua ubingwa kihalali yetu, sio tumebebwa sisi. TFF tunasema TFF hiyo kesho kutwa mimi nitapanda mguu wangu mpaka kwao. Watapofanya chochote kile cha ajabu, na refa awekwe wa maana, asiopendelea timu yoyote na hana timu yoyote, asiyojua mimi Simba wala Yanga ndio wawekwe. Sio unaweka huyu Yanga na mapenzi au anaenda kuchukua njuluku kwa mabosi. Hatutaki.
Lakini TFF haipendelei. TFF ipo pale kwa ajili ya kuhakikisha mpira.
Malinzi nani huyu? Huyu nani huyu nani bosi wa TFF? Simba yule. Mimi nafunguka bwana. Tumechoka bwana. Si tumechoka kuonelewa. Tuna watoto wetu wanaumia. Huyu bosi wa TFF Simba mali nani huyu? Karia Simba anapendelea, wanaipendelea Simba. Waache watoto wacheze mpira, wanaumia, wanaumia wale watoto. Usione vile wanaumia, waache wacheze mpira. Sio unapendelea timu moja. Timu zote sawa, zote za Tanzania. Simba na Yanga alianza nani?
Yanga.
Sasa kwa nini anaipendelea moja?
Apendelei.
Ah, we wacha hiyo. Unaambii kitu wewe. Mimi naona mwenyewe. Mimi mtu mzima na akili zangu timamu. Sasa sisi Yanga tuone hiyo kesho kutwa marefa na njaa zao wabebe timu moja, tutapambana hapo hapo. Wataniona mimi mzee nitavoweka VIP pale, naona ananifanyia sivyo ndivyo, naboromoka pale, wataniua pale pale uwanjani. Wafanye vizuri.
Unataka useme utajirusha kutoka uwanjani?
Nitajirusha ndio, kamkamate refa. Asiniumizie watu zangu mie bure. Kumbe na washaona ushindi wao, wamechukua njuluku timu moja, wachukue tu. Sisi tumechoka sasa. Tunapasuka tu, tunapasuka, tunachanika tu. Sisi tunataka sasa hivi icheze timu haki bini haki. Sio cheze pembeni pembeni hivyo, pila uonekane pale katikati. Marefa waangalie mshindi nani apewe. Sio mshindi huyu kwa kuchukua njuluku, I don't know.